Alafu leo useme nini? Lakini utafutaji wa ilmu ni jambo ambalo limefaridhishwa. Leo wake zetu hawana muda wa darasa, watoto wetu hawana muda wa kwenda pahala popote. Tufateni zile njia. Mtoaji ilmu ni Mwenyezi Mungu. Fata njia kwanza, na katika kufata njia ni kuwatafuta ambao wenye kujua, na moja katika wenye kujua hata kuuliza, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ni moja katika kutafuta ilmu. Waulizeni wenye kujua kama nyinyi mtakuwa hamjui. Leo wenye kujua wanatoweka, na vita hatari hivi sasa hivi, watu wakabakia kwamba walimu hawapo, wanazuoni hawapo, wacha Mungu hawapo, vurugu. Au wanachuoni wakafanyiana hasadi, ni sawa sawa na kwamba hawapo. Leo wanaoneana mahasadi mashekhe, atakaposimama mwenziwe akaonekana kwamba sasa watu wanamkubali, wanamsikiliza, anaanza manake mie nimeanza kusoma kabla yake yeye. Ndio itakusaidia nini? Acha choyo hicho wewe. Watu husda tu basi. Misikitini madarasa hayaendelei kwa husda. Anasomesha nani? Huyo msimfahamu na kwanza hayuko kwenye chama chetu. We mpaka kupokea ilmu mpaka aseme mtu alikuwa kwenye chama chako, kama si ujahili kitu gani? Balahi. Huyo si mwenzetu, hayuko chama chetu. Mwingine anatia mpaka ukabila, anasomesha nani? Katika hao kabila letu, kama kabila letu tunamkubali nani? Kina Barahashi, eh? Huyu mwenzetu. Twende twaibu she, twende. Qala Allahu Ta'ala. Unamsikia mtu huyo? Sasa akaja mwingine sasa. Anatoka wapi? Huyu si Mnyamwezi tumemkaribisha juzi huyu. Atatusomesha wapi Mnyamwezi? Si hatusomi ilmu kutoka kwa Mnyamwezi. Basi watu ndo wanakosa ilmu hivi hivi kwa sababu inatoka kwa Mnyamwezi. Na kumbe Mwenyezi Mungu ana siri yake pale unapofikiria hapapo au pale unapofikiria hapana. Mwenyezi Mungu kaweka siri kubwa sana. Kuna mambo Mwenyezi Mungu anasema nimeyaficha, hususani kwenye mambo mazuri Mwenyezi Mungu kayaficha. Unaweza kufika mpaka kwenye ile jambo zuri, halafu Mwenyezi Mungu asikuonyeshe mazuri. Lakini ukifika kwenye jambo baya ajabu, ukifika tu pale pale Mungu anakuonyesha mabaya.